Ya Yesu alizaliwa leo. Nikwambia ni very simple, simuhukumu amefanya dhambi. Ni kumfundisha tu my sister, by the way, Yesu alizaliwa 25. Number one, 25 is very cold. Lakini Yesu alipozaliwa it was not cold. How do you know? Wachungaji they were looking for sheep. Na wakati December 25, no sheep, no animal is outside. Ndani ya baridi. Lakini alipozaliwa kondoo wengi wanakula huko, wakaenda kumwabudu Yesu. It was not that time. So as we teach those, I'm not condemning him, by the way. Hey, mzee, let me assume you are married. Let me assume you are married. Am I correct? You are not married. Tembea Meru kuna wasichana wengi. Anyway, tuache hiyo nini? This is my wife lakini. Na napenda kula kuku sana. Na nyama na mzee Kobe na nungunungu yote anapenda. What do I do as a Christian husband? Ambia mzee, mama nini umebeba? Nimenunua kakuku hapa nataka kula. Na nimemfundisha nyama ya kuku na mbuzi, mzee Kobe nungunungu. They are not right. I cannot fight this wife. Neither can I even abuse her. Nikuendelea peace waambia my sister, my wife. Hiyo nyama ya mzee Kobe si safi, si mzuri, ina affect. Na I cannot use force. Maana nyama hii haimuokoi. Nyama hii haimpeleki mbinguni. Kama ameamini Kristo Yesu, ni kumfundisha systematically, endelea kujua vizuri. Hey, did you know when Ellen G. White stopped eating meat? Unajua Ellen G. White aliacha kula nyama nini? 1888. Alianza versions when? Alianza versions when? 1844. Kuona whatever, whatever. Then this lady continued to grow.